Yoyote iliyopata bilioni 7 na laki 8. Doita amesema mwenyewe. Amesema mwenyewe Doita ni mwenyekiti wa huduma za jamii. Na bado tukija hapa tukisoma miradi inaenda kutekelezwa hapa, nikianza kusema ilitekelezwa kwa bilioni 7 na mengine iko zaidi ya bilioni 2 zinaenda kutekelezwa katika kata yetu ya Muriet. Nataka niwaambie wananchi, mimi sitaki niwachoshe sana. Wakati nagombea nawaambia maneno kidogo kazi kwa maneno kidogo kazi kwa. Nimeenda halmashauri na si kwenda kuwa na maneno ya kupoteza. Mimi si mshereheshaji. Mnaamini wananchi wenzangu, mimi sipendi kusherehesha. Mimi nataka nipige kazi na kazi imepigwa, na si mimi mwenyewe, tukishirikiana na waheshimiwa madiwani wenzangu kama walivyotoa ushuhuda hapa, na si mimi mwenyewe bila mheshimiwa mbunge, si mimi mwenyewe bila rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tusingekuwa na hizo vitu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wa kata ya Muriet tuendelee kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mikono miwili na macho miwili na miguu miwili na hata na mwili mzima kwa kazi iliyofanyika kwa kata yetu ya Muriet. Mmeona wenyewe, wengine wanapiga propaganda huku na nasikia wengine wanaingia kwenye haisi, wanatembea wanasema Mbise kafanya nini? Mbise kaleta kituo cha afya cha Muriet. Jiji la Arusha hakuna kata yenye sekondari tatu. Sekondari tatu. Mimi nayezungumza hapa tayari naye sekondari tatu. Ninaye Kinana sekondari, ninaye Arusha sekondari na Mlimani sekondari. Na viwanja vile vimenunuliwa. Hatukuwa na viwanja vya wazi. Kwa hiyo unajenga hoja kununua kiwanja, unajenga hoja kupata fedha ya kujenga shule. Pigeni Mbise makofi nyingi sana. Mwakilishi wenu anayepeleka changamoto za Muriet ifike serikalini si mwingine ni Mbise hapa. Lakini tunaanza wapi? Tunaanza na wenye viti wa mitaa. Wakwenda kupambana na madiwani wenzangu ni mimi na kuwatafuta madiwani kama wakina Julius na kina Doita kunipa sapoti niweze kupitishwa mradi. Kwa hiyo mtu asipite huko akawadanganya akasema kafanya yeye. Tumefanya wote. Na ukitaka uende mbali, tembea na wengine. Na mimi ninachofanya nilikuwa natembea na wenye vitu wa mitaa, natembea na madiwani wenzangu. Ndio maana mmeona matunda mengi katika kata ya Muriet. Nimeenda halmashauri, hatukuwa na kipande hata chochote cha lami. Leo hii tunavyozungumza hivi sasa, tumeanza kujenga lami kutoka kituo cha afya. Tumeanza, tumefikisha hapo shule mpya. Na sasa hivi tunavyozungumza tayari tunaye milioni 665 zipo kwa ajili ya kuendeleza lami kufikisha kituo chetu cha polisi. Mnataka nini? Chidi alisema hapa anataka advance, maana yake form 5 na form 6. Chidi tumeshaanza, milioni 358 zipo kwenye akaunti ya shule ya Kinana Secondary. Kwa hiyo unavyosema watoto wanaenda kusoma 5 maeneo mengine, tayari fedha ninazo na tayari zipo na tayari utaratibu wa kujenga watoto wetu wanakuwepo pale. Kwa hiyo mmetutuma sahihi na tumeenda kufanya.